Kwenye sado anaweka zile nyanya nzuri nzuri, zinakaa wapi? Juu. Sasa wengine kwenye viazi, kwenye nini? Viazi juu, unaviona viazi vizuri kabisa, alafu ndani hamna nini? Hamna kitu. Viazi viduchu viduchu ndio vinakaa ndani. Juu unaona viazi vikubwa vikubwa, lakini ndani hamna jambo. Man ghashana falaisa minna, anayetuhadaa katika biashara huyu hayupo katika utaratibu wetu. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, haya kwa uchache ndiyo maadili ya biashara katika Uislamu. Sifa ya kwanza, mfanya biashara anatakiwa awe mkweli. Sifa ya pili, anatakiwa awe mwaminifu. Sifa ya tatu, anatakiwa awe ni mtu ambaye anapomwambia mteja wake muda fulani, ule muda anautekeleza, yani ana deliver on time, ana deliver on time. Sifa ya nne, anapouza asizidishe katika kusifia biashara yake, hapana. Sifa ya tano, abainishe kasoro zilizopo katika bidhaa yake, kasoro zile ziwe wazi. Sio mtu anakwambia bwana, maharage haya maji mara moja tu, maharage haya maji unaenda kuweka maji mara tatu ndo maharage yanaiva. Tumeelewana bado? Ukijiona wewe upo katika sura hii, basi wewe sio mfuasi wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo utaratibu huu ndio salama. Leo kuna baadhi ya watu wanafikiri biashara na dini ni vitu viwili tofauti. Kuna baadhi ya watu wako hivyo, biashara na dini ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo anafanya tu biashara bila kuchunga maadili ya biashara katika Uislamu. Kinachotokea pale anafanya biashara anapata na dhambi, na kipato anachokipata ni kipato cha haramu. Yaani ukiongopa katika biashara yako, kipato unachokipata ni kipato cha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi, unapokula kitu cha haramu au unapokula chumo la haramu, amali yako Mwenyezi Mungu haikubali kwa muda wa siku 40. Siku ngapi? Siku moja Saad ibn Abi Waqas alimwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ud'u Allah an akuna mustajaba da'wa, niombee kwa Mwenyezi Mungu niwe nikimwambia Mwenyezi Mungu langu analipokea. Mtume akamwambia Saad ibn Abi Waqas, atib mat'amaka takum mustajaba da'wa, hakikisha chumo lako unalokula ni chumo la halali, ukimwambia Mwenyezi Mungu lako linakuwa. Leo kwa nini hatukimwambia Mwenyezi Mungu yetu hayawi? Kwa sababu machumo yetu sio ya halali. Na leo unamkuta mtu kama ana ngiri akianza kusoma kul huwallahu, ngiri ya pili inaanza. Kwa sababu chumo lako sio chumo la nini? Sio chumo la halali. Tumeelewana vizuri? Zamani kuna mtu alikuwa anaitwa Sahnun. Kuna mtu alikuwa anaitwa nani? Sahnun. Sahnun yeye ilikuwa mtu akiumwa anaenda anamshika kichwa. Nun, kichwa kinapona. Nuni tu hii. Nun, kichwa, maradhi yanafanya nini? Yanaondoka. Mtu ngiri anaenda anamshika nun, ngiri inafanya nini? Kwa nuni tu peke yake. Akafa yule mwamba. Kufa, vijana wake nao pia wakataka kufanya nini? Kutibu watu kupitia nuni. Sallallahu alaihi Muhammad. Wakakiona mtu anaumwa na wenyewe anaenda wanashika nun, basi badala yule mtu kupona anakufa kabisa. Sasa yule mtu baada ya kupona anafanya nini? Anakufa. Sasa ikawa ile inaendelea. Sasa mbona mwalimu wetu alikuwa akisema nuni anafanya nini? Anafanikiwa. Kama mtu kichwa kinapona, kama ngiri inaondoka, si tukimshika anakufa. Kuna watu wenye hekima zao wakamwambia, sikiliza wewe, hiyo nuni Sahanuni mwenyewe yuko wapi? Sahanuni mwenyewe yuko wapi?
Kwa hiyo cha kwanza cha kuzingatia, tukirudi katika mada yetu, cha kuzingatia ili mtu uwe ni mustajaba dawa, ili chumo lako liwe ni chumo ambalo ni bora kwa Mwenyezi Mungu, uwe mkweli katika biashara yako. Na hivi sasa tuko katika zama ambazo uongo ndio unaonekana kuwa ndio, yani mtu usipokuwa muongo wewe unaonekana umepitwa na wakati. Hapana. Tuba lilghuraba, Mtume anasema tuba lilghuraba, taarifa njema au bishara njema kwa wale wanaonekana wageni katika hizo zama zinazokuja. Alipoulizwa hao wanaonekana wageni wakina nani? Alladhina yasluuna inda fasadi nnas, ni watu ambao wao wanaendelea kubaki katika msimamo wa dini pale ambapo watu wanaharibika. Tumeelewana vizuri eh? Yaani watu ambapo wanaofanya uongo ndio dini, wewe unasema mimi mkweli. Mimi nani? Mkweli. Wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amekupa bishara njema kabla hata ya kifo chake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kushikamana na mafunzo ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi. Lakini la mwisho, kuna baadhi ya watu wanafikiri elimu ya biashara hii ya dunia peke yake inatosha. Hapana. Uislamu unatutaka lazima tupate elimu ya biashara kwa mujibu wa nini? Wa Uislamu. Na ndio maana Umar ibn al-Khattab siku moja alishawahi kuwatoa wafanyabiashara sokoni kwa kuambia, la yabi' fi suqina man lam yatafaqah, la yabi' fi suqina, asiuze katika soko letu man lam yatafaqah, mtu ambaye hana utambuzi na fiqhi ya biashara. Kuna fiqhi ya nini? Ya biashara. Na hiyo ndio inayotakiwa hivi sasa kufundishwa katika misikiti, kufundishwa katika madarasa mbalimbali, watu wafahamu hukumu za sheria za Kiislamu kuhusiana na biashara, kuhusiana na kuuza na kununua, kuhusiana na maadili ya biashara, kuhusiana na mikataba ya kibiashara. Lazima watu wafanye nini? Wakae wajifunze. Kufanya hivyo kutapunguza makosa yanayojitokeza katika ufanyaji wa biashara. Baada ya kuyasema hayo niseme wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.